Simba bwana wapo katika mchakato wa kutafuta kocha mkuu ambaye atavaa viatu vya Pantev.
Ndio.
Dimitar Pantev.
Dimitar Pantev. Nimeshtuka nilivyoona jina la Romain Folz. Mashabiki wa Simba eti wamemkataa bwana.
Si mwamba yule. Mwamba kaka yule, unamkataa kwa sababu gani?
Mimi nimepitia katika taarifa ambayo uliposti ile, nimeona wengi wamemkataa mapema sana.
Hamtaki Folz.
Folz hatimaye pa Folz huyo hapa.
Kwa nini?
Aishi naye tu.
Yes, unajua kuna
Wafanyaje?
Folz kocha mzuri tu, wala hana shida yoyote.
kocha mzuri wala hajakuwa na shida mpaka alivyokuwa ameondoka.
No.
Unajua kama tunaenda kwenye kuwasema makocha kwa kupitia wameachieve nini kwa wakati waliopo kwenye timu. Unajua wakati mwingine kinachokufukuza wala sio matokeo mabaya. Kuna jambo jingine linaweza likawa sehemu ya kukufukuza. Kwa hiyo mimi bado naamini kwamba katika makocha niliowaona kilichotokea ni kwamba CV zilikuwa nyingi.
Yeah.
Unajua si watu hawana kazi bwana, makocha wapo tu.
Yeah, kabisa, kabisa.
Wameomba wa ndani na wa nje. Kufika 240 sio issue. Lakini katika wale 240, 204 hawana sifa. Sifa ni kuwa na UEFA Pro ambayo ikija huku inakuwa leseni A au kuwa na leseni A ya CAF.
Ina apply huko, si ndio?
Wakabaki 136. Sasa kuna kazi ya kuchuja hao 136. Pale sikumweka mtu mmoja anaitwa Kwesi Appiah. Yumo pia.
Kwesi ya pia kocha wa timu ya taifa ya Sudan.
Yeah.
Mimi huyo ningempa kazi moja kwa moja.
Yule mjana.
Kocha wa maana kabisa.
Yes, yupo.
Kwanza anafahamu mazingira ya Afrika pia.
Kocha mzuri kabisa na atawasaidia Simba pia kwa mfano akimpata, ama
Yes, yupo
Ndio.
assuming atawasaidia sana kwenye eneo la usajili. Ya, najua wachezaji wengi Ghana huko alikofundisha Sudan pia.
Ndio. Na ndio maana Jeff,
Very good coach.
kabisa.
Yeye ndo aliwazuia Ghana wasiende AFCON, unajua eh?
swali langu
Maana yake yeye si anafundisha Sudani ambao alikuwa kundi moja na Ghana.
Yeah,
Ndio.
kuna kocha mwingine mkubwa pale sikumweka, Juan Pedro Benali. Ana CV kubwa kabisa, yuko pale katika makocha ambao
Selevero ni vipi?
anaomba naye yumo.
Selevero ni naye ameomba eh?
Lakini swali langu la msingi hapo hapo nikianza kwako wewe Jemedari.
Tumeona Eric Tinkler. Yep.
Simba kwa sasa inamhitaji kocha mwenye sifa zipi?
Sasa mimi nafikiri wanaojua wanataka kocha wenye sifa zipi ni wao wenyewe sana, kwa sababu kwangu mimi kocha aliyeondoka kinachomuondoa kama ni matokeo, kwa sababu amefungwa hizi mechi za kimataifa, lakini ukiangalia hivi inawezekana kuna kitu kilikuwa kinaanza kutengenezwa kutoka kwake, lakini pia hana sifa.
Ndio. 50-50. Yeah. Kutengenezwa. Yeah.
Mimi shida yangu na kocha ule ilikuwa ni kutokuwa na sifa ya kuwa kocha mkuu kwa klabu kama Simba na level iliyofikia, kuwa na kocha ambaye hana sifa ya kuwa kocha mkuu, ukaanza kutengeneza tengeneza maneno, sijui aitwe kiongozi mkuu, sijui aitwe meneja mkuu, it doesn't sit well na klabu kubwa kama hiyo. Lakini kwa maana ya kile nilichokuwa nakiona wakati wa timu inacheza, kwa sababu kocha hakuchukua kuwa na muda mrefu, unaweza kusema kwamba kulikuwa na kitu kinaendelea kutengenezwa, it was in process.
Yeah.
Mapema mno kwangu mimi kufukuzwa kocha kwa matokeo yale, kwa sababu what would you expect? Kocha yule amekuja ghafla na timu zenyewe zilivyokuwa, mashindano yenyewe ugumu wake, kufungwa it was not an issue, kwa sababu pia hawakufungwa katika mazingira ambayo wao hawafanyi chochote kiwanjani.
Yeah.
Hapana, hata kwenye mechi ambao wamepoteza hapa, wao wanawezekana ndio walikuwa timu bora kiwanjani.
Toa mfano wa kufungwa kama walivyofungwa tano mara mbili mbili.
Yes, mara mbili mbili, kwamba walikuwa hawana.
Maana unakumbuka kwa mfano ile siku wanafungwa tano na Ahli, bao la tano liliingia dakika ya 40. Yaani maana yake wale jamaa wangetaka zifike 10 wangefika.
Yes, kipindi cha pili ingekuwa dhahabu, lakini wamefungwa wakiwa wanatengeneza big chances, wanakosa, wanafanya hivi, alafu wanakuja wanafungwa goli moja wenyewe wakijua ndo mwalimu tunayemtaka wa namna hii.
Yeah.
Kwa bado hata walimu walioondoka kwangu mimi bado wangefit kukaa Simba na kuitengeneza kuwa bora.
Sijui kama utanisaidia.
Naam. Naam.
Alikuja Benchikha hapa, ni kocha mwenye CV kubwa kwelikweli, na alitoka kutoa kombe la makombe mawili, kombe la shirikisho na Super Cup.
Yeah, Abdelhak. Yeah. Makombe mawili, alitoa kombe la shirikisho na Super Cup akampiga Ahli.
Lakini amekuja Simba
Na alikuwa wakati anakuja alikuwa holder wa tuzo ya kocha bora.
hapa, tulichokiona ni changamoto.
No, Simba.
Kwa nimeanza hivyo najiuliza kwa hivi sasa pengine Simba inamhitaji kocha mwenye sifa gani, kocha ambaye yuko vipi?
Yeah, hiyo ni reference point nzuri umeifanya ya Benchikha.
Yeah.
Simba walifanya mistake kumappoint Benchika. Unajua kumappoint kocha kama kocha ni kitu kimoja, lakini huyo kocha mazingira yake aliyozoea kufanya kazi vis-a-vis mazingira unayotaka kumprovidea wewe vinaendana.
Yeah.
Hapo ndio inapoweza kuja ile kauli ya kwamba mmefanya mismatch ama mmefanya misprofiling ya kocha, kwa sababu unaweza ukaleta kocha kutoka Europe, kocha mkubwa mwenye sifa zote, lakini hajawahi kufanya kazi Afrika. Afrika tunajua mpira wetu una maeneo yake ya uniqueness. Kwa hiyo kuna siku yule kocha labda anaweza akaulizwa kitu na kiongozi, akamshangaa yule kiongozi, wewe unaniuliza hivi kama nani? Wewe si una eneo lako nje ya uwanja na eneo langu mimi ni hili.
Yeah.
Lakini huku kwetu sisi tumezoea kwamba kocha lazima kuna consultation utapata. Tumeambiwa kwamba Benchika, nani huyu anaitwa Pantev, moja kati ya vitu ambavyo vimemfanya aondoke ni kwamba hashauriki. Kwa hiyo katika mazingira yetu ya Afrika, context ya Afrika ama context ya Tanzania, kocha unashauriwa, na wakati mwingine unashauriwa na mtu ambaye hana football knowledge kama yako, hana vyeti kama vyako, hana experience kama yako, lakini anakushauri.
Hiyo knowledge unanikumbusha Uchebe wakati anaondoka alizungumzia kwamba watu
Patrick Aussems
hawana elimu ya mpira, hawajui chochote.
hana elimu. Sasa nikitumia mfano uliousema wa Benchika. Benchika alikuja, jambo la kwanza kabisa ambalo lilikuwa tabu lilikuwa ni lugha. Kulikuwa na language barrier kwa sababu Benchika anazungumza Kifaransa na Kiarabu. Kiingereza chake ni kibovu kuliko hata Kiingereza cha Mtanzania aliyezaliwa na kukulia Mwananyamala pale, anakutana na Kiingereza kwenye magazeti ya The Guardian na Citizen tu.
Ndio, ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo cha kwanza kilikuwa hicho, kulikuwa na language barrier kwenye mawasiliano. Na unajua coaching ni mawasiliano, unawasiliana na watu. Can you imagine Mkai, kwa mfano leo unatolewa Dar es Salaam hapa unapelekwa Russia kwenda kufanya degree ya hesabu Russia.
Yeah. Kamanda, ishikie hapo hapo.
Benchika, it was a wrong appointment kwa sababu sio kwa sababu ya ubora wake, sio kwa sababu ya experience yake, lakini Tanzania sio mazingira rafiki kwa yeye kufanya kazi. Pengine hata sio tu Simba, pengine hata Yanga angeenda ama Azam nako angekwama vile vile, kwa sababu hakuna right environment ambayo inaanzia kwenye lugha ile ya kuwasiliana. Nilikuwa nataka kutoa mfano kwamba Mkai, leo tukikutoa hapa Dar es Salaam tukupeleke Russia ama Jamhuri ya Czech ukasome hesabu, lakini kwa lugha ya kule utahangaika, utapata tabu kwa sababu ya lugha.
Ya pata sifuri tu.
Yani hata wewe unajua hesabu vipi, lakini ile methodology ya mawasiliano angalau kwa miezi 6 au mwaka itakusumbua mpaka umaster lugha yao ndio utaiweza.
Yeah.
Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukaleta kocha ambaye amefanikiwa sehemu nyingine, lakini ni kwa sababu huko alikotoka kulikuwa na mazingira yanayoendana naye. Je, wewe una kwa mfano leo hii mimi naamini makocha wengi wa Kitanzania tulionao sasa hivi, ukimtoa kwenye comfort zone ambayo ni mpira wa Tanzania, mpeleke Uganda au Kenya, hata sio ligi kuu, mpeleke kwenye ligi daraja la kwanza tu, mimi naamini ata struggle. Ata struggle kwa sababu kwanza, kama wewe ni kocha alafu labda ukupata elimu ya darasani, there's no way utawasiliana vizuri na wale wachezaji ambao wengi wamepitia at least ile elimu ya kawaida. Kwa hiyo wanahitaji mtu ambaye wanaweza wakawasiliana kwenye mstari mmoja ulionyooka. Kwa hiyo kama hakuna hayo mazingira, hata wewe unaujua mpira kiasi gani, utakwama tu. Zamani alikuwepo kwa mfano, kuna kocha kama Sunday Kayuni hapa amewahi kufundisha Kenya na akaipa timu ubingwa FC Leopards, lakini look at the person himself.
Okay.
Kayuni ni mtu ambaye amesoma karibuni ulimwenguni kote issue za coaching na ndio mtu pekee hapa Tanzania ambaye ana pro license. Kwa hiyo kuwa point tu akaongezeka mwingine.
Wako wawili, weka sawa. Oscar Milambo.
Umeelewa? Kwa hiyo kumappoint tu kocha mwenye jina kubwa, Simba waliwahi kumleta hapa Pablo Franco Martin. Ukiwauliza wachezaji wa Simba wanakuambia bwana Pablo Franco Martin ndio mtu ambaye alikuwa anatufundisha, tunaelewa, yani tunaona kabisa ule mpira. Lakini the same guy alifukuzwa barely miezi 3.
Okay, sawa. Sasa kwa kauli hiyo kamanda.
Na ukitaka kujua kwamba nani Pablo Franco kweli ubora wake, hata South Africa kule alikoenda alifundisha timu ya Amazulu na Sekhukhune.
Amazulu, yeah.
Alifukuzwa na kushinda kitu, lakini wanasema yes, huyu
Sasa kwa hapo hapo, kwa uongozi huu wa Simba uliopo hivi sasa madarakani na kocha mkuu mpya ambaye atakuja, bila shaka unaiona Simba ikienda kupata matunda msimu huu?
yeah. Unajua Mkai, Natamani sana ningekuwa na hiyo confidence ya kusema kwamba naiona Simba kama hivyo unavyosema, lakini unfortunately jibu langu litakuwa hapana.
Kwa nini?
Na sio kwa sababu ya wachezaji, sio kwa sababu ya mashabiki, sio kwa sababu ya hao makocha, lakini for me right now the biggest problem iliyoko Simba ni viongozi wenyewe. Viongozi wana issues nyingi sana za kuzisort miongoni mwao, na nadhani tunaelekea muda ambao tutaanza kuwahesabia viongozi kwamba uongozi huu umekuwepo madarakani na makocha wangapi.
Yeah.
Kama makocha wanafukuzwa all the time na hakuna kinachobadilika, then nadhani umefika upande tubadilishe upande mwingine. Tumekuwa tunabadilisha sana upande huu. Yaani wewe Mkai, nyumbani kwako kuna changamoto labda ya nini? Ya wadudu wanaoruka. Unafanya fumigation, unatumia dawa hiyo hiyo kila siku.
Yeah.
Dawa hiyo hiyo kila siku, wale wadudu wapo. Inabidi ubadilishe dawa.
Ni kweli. Ni kweli.
Na kama unabadilisha dawa unaona bado changamoto ipo, inabidi uanze kuangalia pembeni, labda kuna vichaka.